Hi. Mambo yanaendelea kukaa magumu, mambo yanaendelea kukaa magumu hapa. Hata sisi tunashindwa tuanzie wapi, tumalizie wapi, tuseme lipi, tuache lipi. Maana sasa naona hapa watu wamemlaumu Elvis, Elvis, mbona ukafungua? Enyewe pia ya tunaweza mlaumu, maana yeye ndo alifungua na yeye alifungua tu juu na huruma. Elvis ako na huruma nyingi, huruma tu alimhurumia, akasema acha tu tumfungulie. Hakujua kama kutaenda hivyo. Lakini sasa hata tukimlaumu kuanzia leo hadi kesho, wengine nasikia wakisema Elvis, anza njia kwenda kwenu, unajua kwenu, anza njia enda kwenu. Wengine wanamwambia oh, Senior Dave akirudi hapo usionekane hapo, huo umehepa vibaya sana. Lakini sasa mimi nakaa chini najiuliza, unajua kuna ile wanasemanga yashakuwa yashakuwa. Maana hata tukianza kumlaumu kuanzia saa hii hadi hata next year, tumlaumu tu Elvis, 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 isha happen. Na Elvis mwenyewe sasa ametandikwa hadi mi sasa nimemhurumia. Amepigwa, amepigwa. Na ukiona hata venye anapigwa na ukikombea na Tycoon, Elvis amepokea. Alifungua yes, alimhurumia Chambe, akafungua, lakini amekipata kichapo kikali sana. Amechapwa hadi mi nimeanza kumhurumia. Maana yeye ndo anapigwa, yeye ndo anafinywa. Anaenda kudanganya, oh, hii tulikuwa tumepanga, tulikuwa tunaenda kusaidia watoto huko children's home. Lakini haina haja, maana unapigwa na hao ni watu wanajua ukweli. Haina haja hata uanze kujificha, uanze kusema oh, iko hivi, iko hivi, hapana. Sema tu ukweli. Sema tu ukweli, maana wanajua. Wanajua everything chenye kina happen, they know. They know everything. Wenyewe wamekuambia tunajua mlikuwa mnapanga safari ya kwenda Lamu. Walijua, they know what's happening. So hata mwanze kusema oh, mnataka kuficha White, hakuna chenye kitawasaidia. Ni kutandikwa, mtatandikwa hapo, ni kuumia, mnaendelea kuumia. Na kunajua watu wengi wame lose hope. Watu wameanza ku lose hope. Oh, tulikuwa tunatarajia safari ya kwenda Lamu, tulikuwa tunatarajia matokeo mazuri. Watu wameanza kukufa moyo. Ila mimi chenye nawaambia ni in everything lazima kuna circumstances. Challenges is a must. Na ukiona tu kitu ati kinaenda straight hivi, hapana, mambo hayaendi hivyo. Challenges they are there. It's a must. Challenges are many and they are there. Chenye tu tunastahili kufanya is that tuone vile tuna overcome those challenges. Yes. Na ukiona hata mtu yule mtu mzuri, yule mtu mwenye ni mzuri, yeye ndio kwanza anapata mateso mengi. Hata ukiona hivi, si eti ni kwa Senior Dave peke yake. Yes, Senior Dave ako na roho mzuri, ako na roho safi, ni mtu anasaidia watu. Hata tukiona vile alipata yule msichana mwenye walikuwa na maid yake, alimsaidia juu ako na roho nzuri. So wale watu, anybody mwenye ako na roho safi, ako na roho nzuri, challenges ni lazima. Na ndio maana wanasema kuwa mti mwenye matunda ndio unapigwa mawe. Hata wakaimba wakasema kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uize, ukiendelea unawapa vichwa. Vaa silaha za imani, tokea vitani. Yes, vaa silaha za imani, tokea vitani. Mti wenye matunda lazima utapigwa mawe. Ukikuwa mzuri, mawe ni lazima. So ni tuzoee, ni tujue kuwa ukiona kitu kizuri, mawe ni lazima, Na ukiendelea tu ati nini nini, unawapa kichwa. Hata kama ni wewe in your real life, ukiona challenges zinakukujia, kuna hata wale maybe ni marafiki zako wanakubetray, they are doing. Ukiona hivyo, usianze ati oh, fulani ameniongelea hivi, oh, fulani amenifanyia hivi. Sasa unaanza tu kulia hapo, unaanza utawapa kichwa. Ukiendelea hivyo utawapa kichwa. Ni kama sasa sisi hapa tukiendelea tu kulaumiana, tukiendelea kusema ah, sasa tumelose hope, sasa hakuna kusaidia zinati. Hapana, tunawapa kichwa, tunapea hawa akina Bravo kichwa. Tukiendelea hivyo ni tuvae silaha za imani na tutokee vitani. Najua saa hii ni vita imeanza na ni vita ngumu na ni vita kali. Haihitaji tu tunakaa tu sasa tuanze kulaumiana hapa na pale, oh Elvis, sijui Tycoon, mbona. Kila mtu hapa ako na makosa. Maana hata huyo DCI Fred angekuwa anajua, ni ile ni kutojua. Maana hata yeye angeruhusu huyo Tycoon na wabaki huko kwa nini? Kwa studio walale huko. Yes, wangetoka wote, labda wangepaki mizigo zao, kila kitu, wapange kila kitu, watoke waende kulala kwingine. Lakini ni kutojua, huwezi jua. They thought like wangelala huko ndio asubuhi yake waamkie safari. Unajua you never know. Hata sisi wenyewe, hata kama ni wewe, you personally, kuna kile kitu kinakukujia hadi unasema sasa si ningefanya hivi. Like kitu kinakukujia hadi unasema ai, ningefanya hivi ili jambo halingetendeka. Yes. Unakaa tu chini unaanza hata kujilaumu we mwenyewe. I wish ningejua, I wish ningefanya hivi, I wish ningekuwa hivi. Na ndio maana tunasema sasa tuweke kulaumiana kando. Tujue hapa ni yametendeka, yashatendeka. Hatuwezi reverse. There are things which you cannot reverse. Na kuna zile yes tungesema sasa acha tu hata tukira hakuna kureverse. This is something which has happened and we will not reverse it into normal. Ni tuanzie hapo, imehappen, imekuwa aje. From there now tuone vile kutaendelea. And we are not supposed to lose our focus. Sisi wote tukumbuke kuwa our focus is ni kumsaidia Senior Dave. Maana tunajua mahali Senior Dave wako hayuko vizuri. Tumeona hata tuliona huko kwa Tuke, tumeonaona tu watu unaweza pata kuna wenye wamefika hata huko Lamu, wenye wanaona situation huko. What we know is that Senior Dave is not in the safe hands. Ako kwa mikono ya OCS na mnajua tu who is OCS. Mnajua vizuri. So let's not lose focus kwa hizi story za Elvis kufungua mlango, hapana. Tusishinde hapo. Tusikae tu kulaumiana, oh, mbona ukafungua mlango, ona sasa, ona pesa imeenda, hapana. Hata kama ni kwako, kwa nyumba yako, kuna kitu kina happen which you cannot reverse. Huwezi shinda hapo. Huwezi kaa hapo ukashinda, oh, sasa nifanye aje, oh, wamenifanyia hivi. Hapana. You just look for the solution. So saa hii sisi pia chenye tunataka ni solution. Tunastahili tukae chini tujue ni nini tunastahili kufanya. And above all, maombi tuweke kwa wingi. Maana saa hii ndio tunahitaji tufunge, tuombe sana. Tuombeane. Hata huyu Elvis pia tumuombee, ndio alifungua mlango, lakini amepigwa. Akitoka huko hata yeye anahitaji maombi yetu, maana ni huruma zake. So watu wangu, acha tuzidi kuomba, tuzidi kuombeana, tumuombee Senior Dave mahali yako, Mungu amweke awe na afya njema hadi ile siku ambapo tutaweza kuona kuwa amesaidika na ametoka mikononi mwa OCS. Na mzidi kunilaikia, mzidi kusubscribe, Share and thank you very much for being here with me, being here with us. Tupatane, nawapenda sana.